Tuzungumze ya nchi yetu, na ya nchi yetu yanamhusu sana Rais Magufuli, yanamhusu sana Rais Magufuli na chama chake na serikali yake. Naomba kwa hiyo nianze na ile kauli ya jana ya makamu wa rais kwamba jeshi la polisi la serikali ya CCM wao huwa wanapiga risasi tatu tu. Maana yake ni nini, ndugu zangu? Katika miaka 5 hii watu wengi sana katika nchi hii wamepigwa risasi. Kilwa, Rufiji, Mkuranga, Kibiti, watu wameuawa kwa risasi kwa mamia, na serikali hii haijawahi kutuambia kwa nini watu hao wameuawa. Sasa leo tunafahamu kumbe ni risasi ambazo Samia Suluhu Hassan amezungumza jana. Kama sio wao, watuambie mamia ya watu ambao wameuawa Rufiji na Mkuranga na Kilwa na Kibiti wakati wa utawala wa Magufuli waliuawa na nani, kama sio na askari wao ambao amesema wao wanapiga risasi tatu tu? Watuambie, waliokufa ni Watanzania. Tuna haki ya kujua wananchi wetu wameuawa na nani na kwa sababu gani. Wasijifiche. Kwa vile amesema kwamba askari wa serikali yao ya chama chao wanapiga risasi tatu tu, watuambie basi hao waliowaleta kwenye nyumba za bunge, nyumba za serikali kuja kunipiga risasi 13 ni kina nani? Amesema kwa maneno yake mama yule, amesema kuna mtu anapiga piga kelele kwamba amemiminiwa risasi 16. Ndugu zangu wa Mbeya na ndugu zangu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan alikuja hospitalini Nairobi, alikuja kunipa pole, alikuja kunitembelea. Kama haamini nilipigwa risasi 16, aseme alikuja kufanya nini Nairobi? Kwa sababu alikuja mwenyewe. Na aseme wengine wote waliokuja, kina Mzee Mwinyi, kina Mzee Warioba, kina Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman na wengine wa Tanzania kwa maelfu na mamia waliokuja kuniona Nairobi, walikuja kuona mtu ambaye anasingizia kwamba amepigwa risasi. Haya ndiyo maneno ya kusemwa na makamu wa rais. Watuambie sasa, hao wanaowaita watu wasiojulikana ni kina nani na kwa nini hawajawakamata mpaka leo? Na waseme kama sio kweli, kwa nini Magufuli alizuia nisitibiwe? Kwa sababu nina barua ya Spika Ndugai, ya katibu wa bunge Stephen Kagaigai, walioniletea nikiwa nimelazwa Ulaya kwamba sitatibiwa kwa gharama ya bunge kwa sababu rais hajaidhinisha hizo fedha. Sasa niache hayo, tuzungumze ya uchaguzi mkuu huu. Tuzungumze ya uchaguzi mkuu huu. Ndugu zangu, sisi chama chetu ni chama cha haki. Chama chetu ni chama cha uhuru. Chama chetu ni chama kitakacho lenga kuleta maendeleo.
Watu. Ni chama cha uhuru na haki, kwa sababu sisi wenyewe, mimi mwenyekiti, mbunge wenu Sugu na wengine wengi, tumekuwa wahanga wakubwa wa vitendo vya serikali hii vinavyothibitisha kwamba kumekuwa hakuna uhuru wala haki katika nchi hii. Sisi wahanga wa vitendo vya kinyama vilivyofanywa dhidi ya Watanzania na dhidi yetu sisi wenyewe, tutakomesha huu utaratibu wa kuonea watu.